Idadi ya vifo vinavyotokana na mvua ya El Nino sasa imefika watu 61 huku wanane wakiwa hawajulikani waliko. Idadi hii imeendelea kuongezeka huku mvua kubwa ikiendelea kunyesha sehemu mbalimbali nchini. Serikali sasa inawataka watu wanaoishi kwenye maeneo hatari kuhamia maeneo salama ili kuzuia maafa na athari za mvua hii. Mwanahabari wetu Samuel Ngoya na maelezo zaidi.
Picha hizi ni za wakazi wa Tana River wakiwa safarini kuhamia maeneo salama, maeneo ambayo yako mbali na nyumba zao kwa hofu ya kusombwa na mafuriko. Wakazi hawa wanatafuta afueni kutokana na mvua ya El Nino inaendelea kunyesha.
Maji ni nyingi, iko na mtoto, iko na mizigo.
Wakazi hawa wana wasiwasi kuwa mvua nyingi inayonyesha itasomba nyumba zao. Wakazi hawa wakiitaka serikali kwa sasa kuhakikisha wanapata mahali salama hata mvua kubwa zinapotarajiwa kunyesha.
Na kwamba kuna hatari ya mikurupuko ya magonjwa.
Kwa mujibu wa shirika la Red Cross, tangu kuanza kwa mvua mwezi Oktoba, nyumba 80,518 zimeathirika huku biashara 1143, vituo vya afya 25, shule 10 na mifugo 11,610 wamefariki kufikia sasa. Isitoshe, watu 61 wamefariki kufikia sasa huku wengine wapatao 235 wakiwa wamejeruhiwa, wengine wanane wakiwa hawajulikani walipo. Takwimu za serikali kufikia sasa zinaonyesha kuwa kaunti 33 zimeathirika na mvua kubwa ya El Nino. Samuel Ngoya, Mtazamo wa Tandao.